My name is Winnie and Karibu Tanzania. In this episode, we'll be taking a day trip from the city center of Arusha to Tarangire National Park. Arusha is the tourist destination of Tanzania. It is also known as the tourist center of Tanzania. Karibu. Tarangire is the sixth largest national park in Tanzania. It is located off the northern Tanzania safari circuit and most popular for its large elephant herd. River Tarangire is known as line of the park, particularly during the dry season when other regions are totally dry. Okay, nimekutana na rafiki yangu hapa ambaye asilimia kubwa kwa Arusha na sehemu zote za utalii huwa wanadumisha asili ya Kiafrika, utamaduni wao, yani wanausimamia sana. Ningependa kujua machache ambayo anaweza kutusaidia ili tujue kuhusu hifadhi hii ya Tarangire. Habari?
Salama dada yangu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mkare Kasero, ni mzaliwa wa Tarangire, kijiji cha Kakoi, kitongoji cha Olepolos.
Uko hapa kwa muda gani?
Niko hapa kwa muda sasa hivi ninaye mwaka moja na nusu.
Sawa, unajishughulisha na kitu gani hasa hapa Tarangire?
Hapa najishughulisha kuwepo hapo karibu na geti la Tarangire kuwaonesha wageni wanapokuja Tanzania kutalii na kuja kutalii katika hifadhi ya taifa la Tanzania. Haswa, ila mimi niko kwa ajili hapa Tarangire kuonesha utamaduni za Wamasai.
Aha.
Unapoona anaposhikilia hii kitu ni manyoya ya mbuni. Na sio kwamba tunaua mbuni tupate manyoya yake. Ni kwamba mbuni anapolala hapa ndani ya hifadhini, akilala endapo ataamka lazima ataacha manyoya, tunaenda kuokota, tunakuja kuitengenezea hii kitu kwa sababu ya utamaduni. Na sisi lazima tuwe na manyoya ya mbuni kama hii kwa sababu ya mila zetu. Endapo kwa sababu sisi huwaga tuna mila na desturi. Kwa mfano kuna rika kama Nyangulo, kuna Landis, kuna Makaa na kuna wengineo. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi mimi hapa ni Nyangulo, lazima niwe na hii kitu kwa sababu endapo Nyangulo atakuwa na hii kitu ni ishara ya kuonesha kwamba ameshaoa. Ndio maana mimi niko na hii kitu na niko hapa kuwaonesha wageni watakapokuja hapa Tanzania, kuwaonesha kwamba mwana Masai anaye kitu ni kwamba ameshaoa. Anaitwa Morani. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante. Kwa hiyo wewe umeshaoa.
Nimeshaoa.
Hongera sana. Ningependa kujaribu na mimi nione. Yeah. Karibu Tarangire, karibu hifadhi ya Tanzania. Hii ni kitu cha kwanza, naamini tutakutana na mambo mengi sana huku ndani. Twende.
Asante, asante sana.
Asante. Well, okay, I wasn't alone on this day trip. I came with my friend Vanessa, with my two cousins. They are not here. I think you'll see them later. I hope she enjoyed, and I would like to hear some things about her, like how does she feel being here, because I know it's the second time she came here, and how was it on her first time? Vanessa, please say something.
I am really excited to be here for the second time. I hope I'll see more animals that I saw last time, and I'm hoping to experience and have more fun with my cousins and my friends.
Well, that's good, but can you tell us a little bit on how it was on your first day, on your first time here?
Okay. On my first day, I came with my school friends when I was in primary, and so we only saw a lot of zebras, a lot of buffaloes, and monkeys.
Well, that's perfect. I wish to see more because it's my really, really first time coming here at Tarangire National Park. I hope to see a lot of stuff. Don't leave, come with us. Those antelopes. Sure. We meet antelope, they are so skinny, they are cool, they are, I don't know how I can say it. They have black and white stripes. They are so cool. This is Tarangire. Let's
Ili tusiteleze.
Okay, what does your teacher told you about the giraffe?
A giraffe is a beauty and a symbol.
Ah, a beauty and the symbol. Wow, do you love giraffe?
Ndio.
Deal. Okay, what about you? Come here and tell us something about the giraffe. What does your teacher tell you about the giraffe? What's your favorite animal?
Giraffe.
Mm-hmm. Only giraffe? Huh? Only giraffe. Wow, so are you enjoying seeing the giraffe today? Well, okay. Say hi to giraffe. Elephant herds. I am with my cousin here. What do you say about Tarangire elephants?
Tarangire is most famous.
Louder, please, again.
Tarangire is most famous for its big elephant and a truck and tusk.
Wow. Okay, we are happy. Okay, let's keep on.
Okay, hivi ni muda gani ambao ni mzuri wa kuja Tarangire?
Wakati wa ice.
Kipindi kinachokuwa na wanyama wengi.
Maana kunakuwa na tembo wengi sana, nyumbu wengi, wanyama wadogo wadogo pamoja na wanyama.
Ndio. Ambayo inakuwa ni kipindi gani?
Mwezi wa huu ni mwezi wa ngapi?
Huu ni mwezi wa tatu.
Kuanzia mwezi wa
Sisi tujapata interview wengi. Wengine wana
Amekupa tu. Yes, do you need a really, really good place to rest, to chill up when you're really, really tired? Here is the place, Tarangire Safari Lodge. It is very calm, good, and cultural. Welcome. Well, there is so many reasons to travel here in Tanzania, from wildlife, birdlife, Mount Kilimanjaro, Zanzibar, and so much more. Had an amazing day, and my highlight was to travel with my friend Vanessa, with her cousins, and we had a lot of fun. We saw a lot of animals, and they tried to describe for me some of them, like giraffe, elephant. It was really, really, really an amazing day. Thank Club Africa Safaris for sponsoring our trip, and I hope this episode have inspired you to travel more. Karibu Tanzania, and see you on the next episode where we'll be exploring more. Welcome. With the current pandemic, we advise for everyone to take precautions, staying safe by social distancing, sanitizing, and wearing mask.